Naam, hii ni Bipo TV na hii sauti unaoisikia ni Tachi wa Bipo. Leo tumepata shavu ya kukutana na Kizinga. E bwana Kizinga, karibu ndani ya Bipo.
E bana, nashukuru Bipo, niko fresh, nashukuru nimewasili.
Umewasili.
Nimewasili.
Tumefika tukasema leo lazima tupige story na Kizinga, na uzuri umepiga jezi.
Bana, mimi nashukuru sana, karibuni sana. Niko ndani ya uzi wa Dar es Salaam Young Africans. Na jezi karibia 800 hivi. Kila siku za Yanga tunachukua tu mpaka mchana.
Za Yanga tu.
Kwani huyu ana jezi zingine huyu jamani, ana nguo zingine?
Unabadilisha.
Mimi humu humu tunaishi humu humu.
Bwana Kizinga, watazamaji wa Bipo wanatamani kujua komenti yako kuhusu maamuzi ambayo yalichukuliwa na TFF kuahirisha mchezo baada hapo sitofahamu nyingi kuleta kwa Yanga, lakini pia kwa upande wa pili wapinzani wake.
Yes. Naam.
Kwako wewe umetafsiri vipi na imejenga vipi katika tafsiri ya Yanga timu kubwa kama hiyo?
Kwanza ukiliangalia hili jambo limekaa kishabiki sana. Ukiwaangalia watu wa Simba, hata kama jambo wa viongozi wao wamefanya makosa, lakini ukiwaangalia watu wa Simba, yani wana support. Alafu ukitaka kupima uelewa wao saizi, nenda kamuulize mtu yoyote wa Simba, shabiki yoyote wa Simba, muulize kwamba hivi kwenye ule mchezo wa tarehe 8 uliovurugika, ni nani aliyesababisha ule mchezo usichezwe? Ukitaka kulijua hilo, muulize aliyewazuia Simba wasiingie ndani ya uwanja ni nani? Pale utapata jibu la watu kuwa na uelewa mdogo. Shabiki wa Simba ukimuuliza kwamba ni nani aliyewazuia, wanakwambia, umeona we mwenyewe umechukua maoni mengi, wanakwambia ni mabaunsa.
Nakwambia mabamsa. Mabamsa.
Lakini yule shabiki anayekwambia kwamba aliyewazuia Simba ni mabaunsa, bado hajawa na elimu, anatakiwa elimishwe. Elimu inakuja wapi? Ukiangalia kwenye chapisho la Simba, barua ya Simba, taarifa kwa umma, inamzungumza aliyewazuia Simba ni nani? Ni meneja. Wanakwambia kabisa mara baada ya kufika pale getini tukazuiliwa na meneja wa uwanja, huku akidai kwamba hana taarifa ya sisi kwenda. Meneja wa uwanja ni nani? Ni Simba yule? Ni Yanga? Ina maana ni serikali. Yule kazuiliwa na meneja wa uwanja na miliki uwanja wa serikali. Ina maana yule kazuiliwa na serikali kwamba sina taarifa ya nyinyi kufanyaje kuja hapa. Kwa hiyo unakuja kukuta uelewa unakuwa ni mdogo, mtu anakuambia ni mabaunsa. Mabaunsa ni kwa sababu tu wamekuja nyuma. Lakini ukija kuangalia nafasi ya mabaunsa ikoje, mara nyingi sana Simba na Yanga sisi tuna utaratibu. Utaratibu tuliokubaliana nao ni kuweka walinzi milangoni. Huu utaratibu umekaa kishirikina. Mimi nakwambia tu kweli, ni utaratibu ambao umekaa kishirikina. Simba wanalinda uwanja ili Yanga wasipenye kwenda kuotea ubaya ubwela. Nao pia vile vile upande wa pili hivyo hivyo wanafanya hivyo. Kwa lengo la nini? Kwamba kuhakikisha kwamba wanakwenda kwenye mchezo asipatikane mtu wa kupenyeza mambo ya kishirikina mule ndani. Lakini ngoma ile ilikuwa upande wa Yanga. Wale walinzi wapo pale kwa lengo la kuimarisha hali ya usalama, kwa kuzuia watu ambao wanaweza wakaenda kufanya vitendo vya kishirikina. Na waliweza kuini katika zoezi hilo. Kwa ndio maana unaona watu wa Simba wengi wanalalamika, wanawapelekea mpaka juzi wakati tupo kwenye kikao kizito cha wadau wa michezo pale TBC.
Ndio.
Moja kati ya wazee ambao tunawaheshimu sana ni pamoja na Ismail Aden Rage, pamoja na Jemedari Saidi.
Naam.
Jemedari Saidi anawazungumzia wale mabaunsa kwamba hawakupaswa kuwepo pale. Ismail Aden Rage anawazungumzia mabaunsa walifuata nini pale? Anashindwa kujua kwamba utaratibu wa Yanga na Simba ndio huo huko hivyo. Kwa mfano ukiangalia ile dabi iliyovunjika National Ahly na Zamalek, ile dabi imevunjika kwa sababu ya makubaliano. Ile dabi wameshakubaliana National Ahly pamoja na Zamalek, dabi yetu sisi tutahitaji waamuzi kutoka nje, na tayari walishakubaliana. Kwa kila dabi iwe inachezwa na waamuzi kutoka nje, kwa kuwa imani na watu wa ndani hatuna. Hayo ni makubaliano waliojiwekea wao. Lakini hakuna waamuzi kutoka nje, unaambiwa mtatumia waamuzi wa ndani. Wale wenzao wanasema hapana, sio makubaliano, sisi hatuingizi timu. Kwa hiyo ni nini? Ni makubaliano ambayo wamejiwekea. Kwa Simba na Yanga, makubaliano yetu sisi ni atakaye kuwa mwenyeji atakuwa na wale walinzi ambao hawaruhusiwi kuingia ndani, wao wanakuwa nje ya geti. Ndio maana unaona wakati Simba anafika pale, wale walinzi wako nje ya geti.
Ndio.
Kwa hiyo unazuiliwa na mtu ambaye yuko nje ya geti, funguo ya ndani hana. Ndio uone usa uelewa uko wapi. Kwamba mwenye funguo ndio aliyekuzuia wewe kuingia, ambaye ni meneja wa uwanja ndo anafungua kukuruhusu wewe kuingia ndani. Na ukija kuangalia wakati mwingine, unaweza ukaona wewe ni baba mwenye nyumba, una mlinzi getini. Yule mlinzi Anatakiwa mtu yeyote atakayekuwa amekuja baba awe na taarifa ndo amruhusu mlinzi aingie ndani, amfungulie mtu aingie ndani. Lakini mlinzi huna taarifa ya kwamba kuna ugeni utakuja, utaufungulia. Je, anapokuja mtu ambaye taarifa huna amfungulie? Jibu linakuja kwamba huwezi kumfungulia, lazima utii amri ya bosi. Kwa hiyo ukija kuliangalia hili jambo linakuja ku athari ya kwanza wameifanya Simba, na Simba ndo mtuhumiwa namba moja kwenye hili jambo. Kwa nini? Kwa sababu Simba sheria inamtaka yeye atoe taarifa. Toa taarifa, kwa sababu pale sio chooni Benjamin Mkapa. Chooni nako ukikuta mlango umefungwa, si kuna taarifa unatoa? Si taarifa hiyo?
Ndio.
Ukisema mtu kama yupo anagonga nipo.
Na unapiga makofi wewe.
Sasa wewe unataka kwenda kwenda tu hata taarifa hamna. Kwa sababu sheria na kanuni inakutaka wewe Simba utoe taarifa kwamba nakuja, ili wao sasa taarifa kwenye ile barua ukiangalia ya bodi ya ligi inamzungumzia mtu namba moja ni Simba, ambaye Simba alipaswa atoe taarifa kwa wenyeji wake ili na wao watoe taarifa kwa mamlaka husika kwamba kuna mtu anakuja kufanya mazoezi saa 1 usiku, ili Simba aandaliwe taratibu za kikanuni za yeye kwenda pale kama mgeni. Lakini Simba hawakutoa taarifa kwa ujeuri waliokuwa nao, kwa sababu walikuwa wanajua kile walichokuwa wamekiseti. Sababu mchongo ulivyosetiwa ni kwamba Simba asiingize timu. Usiingize timu kwa sababu gani? Kuna mambo mawili. Simba alitaka mchezo usogezwe mbele, lakini akaambiwa bana, itakuwa ngumu kidogo kutokana na mazingira, huwezi kusogeza mbele.
Ndio.
Ila sasa utajua wewe unafanyaje. Kwa Simba alichokifanya ni kutengeneza mazingira hayo ya kugomea mchezo, kwa sababu ya wewe kugomea mchezo haipo. Kosa umelianza wewe, unajua kabisa utaratibu ni wewe kutoa taarifa ili uende pale uandaliwe taratibu za kikanuni, lakini hujatoa taarifa. Unakwenda pale unazuiliwa. Swali tunawauliza wale wote ambao ni wasikilizaji na watazamaji, meneja wa uwanja amewaziwia Simba kutokana na barua ya Simba inavyosema, tumezuiliwa na meneja wa uwanja kwamba hana taarifa. Je, kama ni wewe ni mlinzi, hujaambiwa huyu mtu aingie ndani, wewe kama ni mlinzi utakubali kuacha kibarua chako umruhusu mtu aingie? Ndio maana unaona tunafungiwa viwanja vyetu. Benjamin Mkapa hii hapo kafu wanaifungia. Kwa nini? Sababu za kufungiwa zipo nyingi. Kwa mfano kama hivi unaona watu wanakuja na mbuzi. Mbuzi basi limejaa mbuzi lile pale, unaleta Benjamin Mkapa, uwanja utakuwa salama ule?
Watu wanataka wafanye ubwela.
Wewe unakuja na mbuzi, mbuzi nyingi kibao, na miongoni mwa viumbe ambao hawana siri ni mbuzi. Mbuzi kavumilia kwenye basi, mwisho akaona sio kweli, akalibwaga bwana mbuzi akaanza, watu wakashtuka, bwana nini humo, kuna nini?
Mkashtuka. Mkashtuka.
Kuchunguliwa, wanaona mbuzi. Sasa wewe mbuzi wa nini uwanjani? Kuna sehemu ya malisho pale, mnakuja kuleta mbuzi wale nyasi za taifa pale. Ndio maana tunafungiwa sisi kiwanja chetu cha Benjamin Mkapa. Simba ndio amesababisha hawa.
Jemedali anakwambia wana haki hata kama wangeleta mashehe wazikili.
Jemedari anasema hata wakipeleka wamama wajawazito wana haki. Sawa, una haki, lakini haki yako ili uipate lazima ufuate utaratibu. Una haki lakini sio ya kuingiza mbuzi uwanjani. Una haki sio ya kupeleka vibabu ambavyo muda ule walitakiwa wawe nyumbani wamelala. Wazee kama wale wakipata matatizo, utakwenda kuambia nini Watanzania? Utakwenda kusema nini kwenye taifa la mama hili? Wazee waache nyumbani wapumzike. Gari zima limejaa wazee watupu. Unawapeleka wapi hao wazee? Wanaenda kucheza nini? Kibabu kinakwambia chenyewe ni kimpanzu. We mpanzu gani we, miaka 89 unaenda wapi?
Wanakuambia technical bench lile.
Technical bench la wazee.
Tafu.
Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Moja kati ya vitu ambavyo wanatakiwa kuvisimamia vyema bodi ya ligi, wasimame tu katika sheria, wasiangalie mtoto huyu anataka hivi, huyu anataka hivi. Wakiangalia hivi wanakuwa wanayumba, kwa sababu Simba na Yanga ukiangalia ukichunguza vizuri utaona kwamba bodi ya ligi na TFF wameshaingia kwenye mfumo wa Simba na Yanga.
Wa Simba.
Yaani wameshaingia kwa sababu wanashindwa kusimamia kanuni na sheria na utaratibu. Yaani wewe simama wewe kama wewe. Wewe ni mzazi. Mtoto kama amekosea mtie adabu. Umeelewa? Kwa hiyo ukija kuangalia chanzo cha haya yote ni Simba. Simba alipaswa atoe taarifa ili kuiendea kanuni ya 1745. Alitakiwa atoe taarifa. Ukimwangalia mwana Simba ukimuuliza nakwambia kanuni ya 1745. Ili ifikie hiyo kanuni kuna chanzo huku. Pale sio chooni kwamba uendeende tu pale unafika fika tu pale. Lazima utoe taarifa. Kwani Simba taarifa walikuwa wanajua.
Kwamba utaratibu ukoje, kwamba lazima utoe taarifa.
Unataka kuniambia kwamba bodi ya ligi na TFF wamewabeba Simba katika maamuzi ya kuahirisha mechi?
Na ni mara ya tatu sasa wanawabeba katika matukio ambayo mimi nayajua.
Ndio maana mnagoma safari hii.
Sisi ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanawabeba kwenye engo tatu. Engo ya kwanza ambayo TFF wamewabeba na bodi ya ligi. Nakumbuka kuna mchezo uliwahi kuchezwa pale Kagera. Simba ile mechi kaahirishwa. Mechi imekuja kuahirishwa saa 8. Watu wameshajaa uwanjani hivi. Simba wameomba mechi iahirishwe. Bodi ya ligi wakakataa, wakasema mchezo uko pale pale, watu waingie ndani. Watu wakaingia pale Kaitaba wakaujaza uwanja. Kufika saa 8 bodi ya ligi inaingia kwenye mfumo wa Simba. Inakubali kuahirisha ile mechi. Sheria inasemaje? Sheria inasema hivi. Ili uahirishe mchezo lazima utoe taarifa masaa 24 kabla. Umeelewa? Masaa wewe unaenda kutoa taarifa bado masaa mawili unaahirisha mchezo. Saa 10 mchezo unachezwa, wewe unaahirisha saa 8. Huoni kama wewe ndio mtu wa kwanza kuikanyaga sheria? Kwa hiyo hapo ndio sehemu ya kwanza kukanyaga sheria. Kwa hiyo watu kama wa Simba, mtu kama Jemedari Saidi, ukimpa kipengele hicho atakuletea vipengele kibao vya kukutoa mpaka kwenye mstari mpaka unasahau hata uliuliza nini. Kwa hawa ni wataalamu.
Wanawatetea.
Hawa ni wataalamu wa kukwepa yale makosa, yani wajanja wajanja kama wale wanasheria ambao wewe unakosa umeua kwa kukusudia, afu anakuja mwanasheria mmoja hatari anapindisha pindisha nyingi, ndio watu kama hawa. Sehemu ya pili tukaja kuona kwenye mchezo wa tarehe 8 nafikiri ilikuwa Machi. Simba bodi ya ligi wakatoa taarifa ya kwamba unasogezwa mchezo mbele. Utachezwa saa 1 badala ya saa 11. Wanakuja kutoa taarifa bado masaa 4 kuelekea kwenye mchezo. Yanga wanafata kanuni zinasema nini, wanakataa. Sisi hatuendi kucheza saa 1, tunacheza saa 11. Yanga walikuwa sahihi. Simba hawakuwa sahihi. Na miongoni mwa watu ambao walionekana ule mchezo wameucheza ilikuwa ni Simba. Kwa nini? Na watu ambao wanaharibu na wanaungana kuzitengeneza kuziharibu kanuni na sheria ni Simba. Kwa sababu gani? Simba alipaswa aungane na Yanga katika kupinga tamko la bodi ya ligi kusogeza mchezo mpaka saa 1. Simba na Yanga walitakiwa wakae pamoja ili wazitetee zile kanuni na sheria dhidi ya hawa watu. Bana bodi ya ligi, sisi kama Simba na Yanga hatutakuwa tayari kwenda kucheza mchezo saa 1. Kumbukeni nyinyi mmekiuka sheria na utaratibu. Sheria inakutaka wewe utoe taarifa masaa 24. Kwa nini unaahirisha hapa bado masaa mawili matatu? Sio kweli, hatutakubali. Sisi tunataka tucheze saa 11. Kwa baada ya kuona Simba wamesapoti lile agizo la kuvunja sheria, Simba wamekubali agizo la kuvunja kanuni. Kwa hiyo inaonekana ni mchezo ambao waliufanya Simba, Yanga wakaushtukia wakasema hapana. Saa 11, saa 1 sisi hatuendi. Sisi tunataka hapa saa 11. Hiyo ni mara ya pili wamesababisha wao. Mara ya tatu juzi. Ukiwauliza bodi ya ligi watuambie ni wapi ambapo kuna sheria inakwambia kwamba hata kama Simba kaonewa kwenye kanuni, ameshindwa kupata haki yake ya kikanuni japo yeye ndo kasababisha. Ni wapi unaweza ukatuonyesha sehemu inayosema katika sheria na kanuni kwamba watakapokuwa hawajatekelezewa hili wasiingize timu uwanjani? Wapi? Hakuna. Kwa hiyo wao ndo wamekuwa chanzo cha kuahirisha ile mechi. Wanashindwa kutueleza kwamba sababu zilikuwa ni zipi na walikuwa na faida nayo gani. Walishindwa kutueleza. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja, kama wataendelea kuwa hivi watakuwa wanapotosha na watatupeleka kubaya. Na niwaombe tu viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wetu wasikivu sana, Engineer Hersi pamoja na wengine wakina Ibrahim Samuel, wakina Arafati, viongozi wetu wote wa Dar es Salaam Young Africans, kwa kikao kilichofanyika wabaki kwenye msimamo huu kwa lengo la kuziokoa sheria, kwa lengo za kuzitetea sheria na kanuni. Wasimame kwenye mchezo wetu kwamba hatutacheza.
Endapo mkicheza itakuwaje?
Walisema kwamba hatutakuwa na dabi ya aina yoyote. Leo ndo mwisho. 24, 25 hamtaishuhudia tena dabi. Kwa kuwa tumeingiza timu, watu hawakuja, na Yanga mpaka sasa hivi pointi 3 tumenyimwa. Bodi ya ligi watakiwa tupe pointi 3, tumeingiza timu au kuiona?
Tupilia mbali shauri lenu.
Wametupilia mbali shauri letu na sisi tunawatupilia mbali. Na wasimame hivi. Kwa nini nawaambia Dar es Salaam Young Africans wasimame hivi? Kwa sababu ya kuziokoa hizi sheria. Huyu aliyezitengeneza kanuni na sheria anatakiwa azifate. Kama yeye ndo atakuwa wa kwanza kuzikanyaga, vipi hawa watu wengine hao?
Sheria kumbe alikuwa wa kwanza kutengeneza Simba, ndio maana anazivunja.
Sio Simba mtu wa kwanza bodi ya ligi pamoja na TFF.
Aya, au vipi hapo?
Hawa ni chombo cha kutengeneza sheria na kanuni. Ni mjumuiko wa watu wengi kwa ajili ya kutengeneza na kujenga. Nakumbuka walishawahi kuwaita mpaka wadau wa michezo kwenda kwa ajili ya kutengeneza, kufanya mabadiliko ya kanuni. Watu walikwenda. Umeelewa? Kwa nini nasema hivyo? Kama wewe umeshiriki kutengeneza sheria na kanuni ambazo zitatuongoza sisi kwenye mpira wetu, kwa nini wewe utumike kuzibomoa kanuni na sheria? Yaani wewe mwenyewe umetunga kwamba bana, katika ibara ya 1745 kifungu namba 859 hauruhusiwi kupita kwenye eneo hili hapa. Yaani sio wewe tu, mtu yoyote anayeitwa binadamu, kiumbe ambaye anapumua, hatakiwi kupita kwenye njia hii. Alafu wewe mwenyewe unaenda unapita. Unategemea nini?
Bwana Kizinga, wanabipo wamekuelewa sana. Nataka uache neno moja kwa wanabipo kwa sababu leo naenda kukusikiliza. Natumaini watasheheni komenti nyingi nyingi kwako.
Kitu ambacho naenda kuambia, kwanza nina sehemu mbili engo. Sehemu ya kwanza ni kuwashauri watu wa Simba. Watu wa Simba, msiweke matumaini makubwa sana kwenye timu yenu kuwa itachukua ubingwa wowote.
Wakate tamaa.
Yaani ubingwa wa Federation haupo, ubingwa wa NBC hamtauchukua, wala hata wa shirikisho, kwa sababu timu yenu uwezo wake ni mdogo sana.
We.
Kama ukiingia ndani deep sana utajua tunachokizungumza sisi.
Simba hii ya Mpanzu hii.
Simba hii ya Mpanzu hii unacheza na Dodoma Jiji wagonjwa, unajisifia.
Watu wana cutting side ndani ndani.
Yaani mtu ambaye amepata ajali unajisifia kwamba wewe umepiga 6. Toka lini Simba amecheza na timu iko ligi daraja la kwanza huku chini, hata goli 5 hakufikisha? Uongo.
Kibu Dennis amejisafisha.
Anajisafisha kwa watu ambao wana injury. Yaani wewe umekutana na mgonjwa katoka hospitali, daktari mwenyewe anakuambia kabisa Dodoma Jiji hawa kutokana na ile ajali ilikuwa ni kubwa mno, hawa wanatakiwa wapate muda wa kupumzika sana, recovery ya kutosha, ndio waingie uwanjani. Sasa unaenda kukutana naye unajisafisha kabisa hivi. Wewe baba wewe
Kapiga mbili na kapewa man of the match.
unapewa na man of the match, umekutana na watu wenyewe wabovu hao. Meki kabisa anakuambia sijui ni na nini, hivi na hivi na hivi. Mwanzo anaanza kutubipu Meki anakuambia wewe ametuzuia kufanya mazoezi tuingize timu. Bana, kumbe mchezo wote anaujua.
Anajua.
Wachezaji wengi, kuna wengine hawakucheza kabisa pale. Ulimuona Babu Onyango? Onyango hakucheza, kuna wachezaji takriban kadhaa wote hawakucheza. Kwa nini? Kwa sababu wale bado wale ndo waliathirika na ile ajali kabisa kabisa. Kwa hiyo daktari alisema hawa bado. Wale waliopata nafasi ya kucheza na wao bado, unaona mtu anacheza bado ana kihoma homa mwilini, unamshona goli 6.
Wanajisifia, wanajua.
Unajisifia unajua. Mimi nitaka nishangae Kibu Dennis afunge goli 2. Amekutana na nani? Kumbe za chini ya kapeti wale watu walikuwa hawajapona vizuri.
Wanakwambia zile goli mbili zilikuwa za Yanga tarehe 8 mkakimbia.
Sio mbili tu. Wanakwambia Simba ile dozi aliyepigwa Dodoma Jiji ilikuwa ya kwetu Yanga.
Ya kwenu Yanga nyinyi mkakimbia.
Sasa mimi kama ndio nilikuwa najiuliza kama Simba ile goli 6 zilikuwa za upande wetu sisi Yanga. Sasa kwani kama ilikuwa ni za upande wetu, kwa nini mkuleta timu? Kwa nini hawajaleta timu?
Simetafigisu.
Ngoja nikuulize, mechi ya Simba aliyojifunga Kijili kajifunga, unaikumbuka?
Nakumbuka ingawa jamii ile.
Sio ngao ya jamii, ya ligi.
Ilikuwa ligi Ilikuwa ligi.
Ilikuwa ya ligi. Yaani huu tunakwenda ni mkondo wa pili. Mkondo wa kwanza tumekutana na Simba 1-0.
1-0 ile. Anapiga chama hivi afu inakuwa fulani.
Uliona Yanga walienda kufanya mazoezi pale Benjamin Mkapa? Kwa sababu Yanga si walikuwa wageni, Simba si walikuwa mwenyeji. Uliona Yanga anakwenda kufanya mazoezi? Haikufanya mazoezi. Ilienda kufanya wapi? Avic Town. Kwa sababu pale unapokwenda sheria kanuni zinakutaka wewe unafanya pale, lakini unaweza ukaamua usiende, ila ukatoa taarifa kwamba sitakuja kufanya mazoezi hapo, nafanya huku huku, kwa sababu hakuna ulazima wewe mpaka ukafanye pale. Yanga hakuona umuhimu wa kwenda kufanya nini? Kufanya mazoezi pale Benjamin Mkapa. Alienda kufanyia wapi? Yanga amefanyia mazoezi ya Avic Town, lakini jitu limejiua lenyewe. Simba kapasuka, Yanga tumefanyia mazoezi ya Avic Town. Sasa wewe mtoto wa kiume unalialia Benjamin Mkapa hapo. Unalialia ukafanya mazoezi ya nusu saa, unashindwa kuingiza timu. Unashindwa kuona huruma ya watu wako wametoka Mbwindi huko, wengine mikoani huko. Unashindwa kuona huruma. Viongozi jitokezeni mwatake radhi hawa. Mashabiki wengi wametoka huko wamepoteza magharama makubwa, lakini kiongozi anasema ndio mchezo. Mchezo gani huu? Uone mchezo. Tokeza hadharani ndio utaona utofauti wa viongozi wenye uelewa na wale ambao hawana nani.
Kumbe
Viongozi wa mpira, unamwona mtu kama Engineer Hersi yuko radhi au awatake radhi mashabiki. Jamani, mtatuia radhi. Kama sisi ndo tungekuwa tumegomea kuingia uwanjani, Engineer Hersi mapema kashawaomba radhi wanayanga wote, mtatusamehe kwa 1 2 3.
Lakini upande wa pili sasa ndio kwanza wanafurahia. Ukiangalia mashabiki wengi wa mjini hapa wanafurahia ile mechi kuahirishwa. Lakini tushawaambia Yanga ni lidude kubwa. Yanga kama malaika mtu wa roho tu, utamkwepea wapi?
Na mtacheza au mtocheza?
Tunacheza.
Si mnajiamini?
Tunacheza.
Kwa
Hakuna mimi siwaachi hawa.
mtatoka kwenye msimamo wenu kwamba hatuchezi.
Nakwambia hivi, msimamo wa klabu ni kutokucheza. Lakini mimi kama kapteni nipo kwenye kampeni ya kuhakikisha na washawishi viongozi mpaka game ichezwe.
Mtacheza ili kuwaonyesha TFF.
Mimi nakwambia hivi, nitakwenda hata kwa Engineer Hersi. Umeelewa? Nishazungumza naye juzi, lakini nitakwenda tena, nitakwenda kwa Gharibu, nitakwenda kwa Arafati, nitakwenda kwa Ibrahim Samuel, nitakwenda kwa Ali Kamwe. Wote hao nitawazungukia kuwahamasisha na kuwaambia kwamba tunataka game. Hawa watu sio wa kuwaacha hawa. Si umeelewa? Hawa watu tutaki tuwaache salama. Mwisho wa siku tutawanasa tu.
Tawanasa.
Hey, sisi tuna hamna. Unakumbuka Simba ile tarehe walikimbia? Wanaingiza timu saa 1, sisi tumeingiza timu saa 11, si ndio? Lakini mwisho wa siku tulienda tukawashona. Umeelewa? Yanga tunaingia saa 11, Simba wanaingia saa 1. Lakini ilivyoahirishwa tulikuja tukakutana na tukawashona tu, Zawadi Mauya akawapiga goli.
Akawapiga goli.
Hey.
Bwana Kizinga, umeongea mengi sana, shukrani sana.
Hey. Bana, asante sana. Haya.